Ndo alikuwa ndo tegemezi hapa nyumbani na ndo alikuwa ameshikilia uchumi wa nyumbani, yani alikuwa ndo usukani, ndo kila kitu, lakini alivyopoteza maisha bado familia hatujakaa vizuri, kuanzia kiuchumi mpaka mambo mengine bado.
Kali hiyo bwana, acha kupunguza pombe kali. Na hiyo kuacha pombe kali huwezi kuacha ghafla haraka haraka, itakukata. Ikawa mdogo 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 mdogo, ndio kwa sasa kupunguza pombe kali wakanipa masharti. Sasa tukiwa unakuwa unakunywa maji mengi, alafu wakati mwingine ukisikia kunakuja kidogo kwa mbali, ile ukiacha haraka haraka unaweza ukafa, haina shida. Kwa hiyo magadi, chumvi nyingi, unakuwa usitumie sana machumvi, chumvi nyingi, mboga zako zitakuwa za majani hayo. Lazima mimi nafuatia masharti. Niko vizuri. Na niko
Kwa njia ya damu. Lakini pia tumeona kwa mfano wale ambao wanajidunga madawa ya kulevya kwa sababu ya kushare zile sindano, na wengine sio tu kushare sindano, kwa wakati mwingine anachoma ile dawa alafu ikishaingia tu mwilini mwake anaidraw tena, anaivuta ikiwa na damu yake na dawa ndani, anampa mwenzake ili dawa aweze kushare. Hiyo pia imeleta mchango mkubwa kwenye maambukizi hayo. Lakini pia hata matumizi ya vitu vyenye ncha kali na kwa kiasi pia kwenye ngono zembe pia na yasia inaweza kupata.
Hili tatizo kwa kweli limekuwa ni tatizo kubwa. Mimi kuna mama yangu mdogo mpaka leo, mpaka saizi yuko pale nyumbani, ndio mwenye madhara kama hayo. Sasa kwa sababu tunaenda tu hivyo hivyo kimya kimya, imetuasili na tunatumia gharama kubwa mno bila serikali kutuangalia.
Bete TV tumeingia mtaani kujua uelewa wa wananchi juu ya ugonjwa wa homa ya ini na kukutana na haya.
Naitwa Rebeka Ramadhani, natokea kata ya Itiji, mkoa wa Mbeya. Shangazi yangu amefariki mwaka jana mwezi wa 11, alifariki kwa ugonjwa wa homa ya ini, lakini sisi kama familia tulikuwa hatujui kama ni homa ya ini. Tulikuja kugundua mwishoni napo akafa, yani bila hata kutibiwa, maana tuligundua dakika za mwishoni kuwa ni homa ya ini. Ina maana kama kuuguzwa huo ugonjwa ameuguzwa ni kwa muda wa wiki moja tu. Ndo alikuwa ndo tegemezi hapa nyumbani na ndo alikuwa ameshikilia uchumi wa nyumbani, yani alikuwa ndo usukani, ndo kila kitu, lakini alivyopoteza maisha bado familia hatujakaa vizuri, kuanzia kiuchumi mpaka mambo mengine. Mimi na ushauri wangu kwa wanajamii ni kwamba watapoona mtu yoyote ana tatizo, wao wanawahi kukimbia hospitalini kupima ili wawahi kugundua tatizo la mgonjwa. Afu vile vile naiomba na ushauri wangu kwa serikali itusaidie wananchi, yani kwa kweli huduma hiyo tuseme inapatikana kwenye hospitali kubwa kubwa, hizi hospitali ndogo hamna. Kwa hiyo tunaomba itufikishie mpaka huku kwa watu wa chini hiyo huduma ya ugonjwa wa ini ili wote tuweze kupata.
Unauelewa ugonjwa unaambukizwa kwa njia gani?
Kwa njia ya seksi, kugusuana,
Okay. Na wewe umeshachanja?
Mimi sijachanja.
Ali Bakari Maya. Hivyo ni asili baada ya kuja kujua kwa nini nimeathirika kwa ugonjwa huo. Kwanza source kubwa ni nini hiyo? Ni pombe kali, alafu na kuwaza sana kwamba mimi maisha yangu yanakuwa kama vile unazungumza kama unapata nani kama BP fulani, yani kama zinapanda sasa unaanza kuwazia tena maisha haya na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kuta basi ni moja ya changamoto katika maisha, huwezi kuforce ili ufanyeje, lakini unakuamua tu unaweza kuishi. Lakini vinginevyo naweza wote ndio nao asilimia kubwa sana nafikiri hawapo. Hawapo. Ila waliendelea kwenda kunywa pombe hizo. Lakini sasa hizi wapo na nawakumbuka ndugu zangu, ila hawapo.
Pengine una muda gani tokea ugue sasa ugonjwa?
Kwa sasa hivi nakumbuka katika awamu ya Kikwete ndio nilikuwa nao ndio nakwenda vizuri sasa. Imekuja hii awamu ya Magufuli, niko vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kweli siwezi kuongea.
Unakunywa dawa sasa?
Dawa nakunywa kila baada ya miezi 5 lazima niende Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Sababu nilikuwa niko Dar.
Mm.
Nilikuwa kuna siku nikiishi kwa udongo, nikiishi huko.
Mm.
Lakini lazima niende kufuatia masharti yangu Dar.
Una bima au unanunua?
Nanunua tu ndugu yangu, sasa ndio gharama sasa ndio zinaleta changamoto.
Gharama zake sasa.
Mimi kuiambia serikali kama hivi tuangalie sisi ndio unakuta sasa na umri tulionao sasa hivi na kutafuta hata maisha ndio kama tunavyohangaika. Na serikali hiyo kila vitu vitapanda bei kila siku, unakuta sasa changamoto hatupati, yani hatupati ile nani mahitaji ambayo yani yagawanyika. Sasa mahitaji gawanyika, kama labda kwa siku unapata mfano labda shilingi 10,000 labda 5,000.
Mm. Mm.
Sasa hiyo haigawanyiki. Unakuta sasa unga shilingi 2,000 kilo, bado hujanunua mboga, bado hujanunua mkaa, bado watoto. Yaani kitani bado.
Na mimi nakuja kwako.
Ndio kwangu.
Ulipata tatizo la ugonjwa wa ini, lakini wakakushauri pombe uache. Lakini mbona unaendelea kunywa?
Mbona nisema pombe na kunywa sasa hivi mimi sio pombe kama sio yani ile yani huwezi kuacha ghafla.
Walikwambia usiache ghafla. Mm.
Sababu ile tatizo la ini, kuna mmoja anasema na kikopo.
Mm.
Ile pombe haiwezi kuiacha.
Mm.
Maana kesho bwana kufa. Atakuwa anakunywa mdogo mdogo. Hata serikali wanamfahamu, yani wanamjua. Atakuwa anakunywa mdogo mdogo, lakini
Na unavyoona hali ya ugonjwa wa ini kwa sasa ikoje?
mimi kwa sasa hivi naiangalia na kulingana na walivyoniambia hiyo ndivyozingatia maelezo ya madokta, inakwenda vizuri.
Ukubwa wake?
Hatukuishia hapo, tulimtembelea daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka idara ya tiba hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, Dr. Peter Kishimbo. Anaeleza kwanza kuhusu ugonjwa wa homa ya ini ni nini, lakini visababishi na ana kitu anashauri hapa. Tumsikie.
Dr. Peter Kishimbo ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka idara ya tiba hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya, na nimeomba niwashirikishe au nishirikiane na nyie kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini. Ugonjwa wa homa ya ini ni ugonjwa ambao unahusisha maambukizi kwenye ini au matatizo kwenye ini ambao mara nyingi asilimia kubwa husababishwa na virusi. Na tuna virusi vya aina kama kuu tano, kwa maana ya kirusi cha aina ya A, aina ya B, C, aina ya D na E ambao vimehusishwa na kusababisha homa hii ya ini. Lakini ukiachilia mbali virusi, ziko sababu nyingine pia zinasababisha maudhi kwenye ini, kwa maana ya kusababisha magonjwa haya ya ini, kwa mfano matumizi ya kilevi au vileo kwa maana ya pombe. Lakini pia kuna virusi wengine ambao nimewataja ambao ni A, B, C, D, E wanaweza kusababisha. Na kuna baadhi ya dawa pia, matumizi ya dawa yaweza kusababisha. Unatumia dawa kwa ajili ya kutibu ugonjwa A, unasababisha pia maudhi kwenye ini na inaitwa hepatitis. Sasa nikirudi kwenye virusi ambao ndo kubwa na imekuwa tukiona wateja wanapata na watu wengi wanapenda kupata ufahamu wake. Virusi hawa aina ya A na E ni virusi ambao tunapata kwa njia ya vyakula, hasa wanatumia aidha ni vyakula au matunda ambayo hayajasafishwa vizuri au kinawa mikono vizuri, na yale matunda au vyakula kwa vimeshikwa na mtu ambaye ana aina hii ya virusi, unaweza kupata. Na mara nyingi inakuwa na dalili moja wapo inaweza kuwa ni homa kali, mtu kupata manjano kwenye macho, wakati mwingine inaweza kuleta pia hata mwili kuchoka, na mteja anaweza kupata pia hata maumivu upande wa kulia tumboni, ambapo tunajua ni upande ambako ini linakuwepo. Aina hizi mbili ya A na B na A na E huwa inatibika yenyewe, kwa maana kwamba kinga ya mwili inaweza kuiondoa kabisa ile kirusi baada ya muda. Ambacho kinatokea mteja anapewa tu ni kupunguza dawa za kupunguza homa na baadaye anaruhusu mwili uweze kumuondoa. Sasa tukitoka hapo tuna aina sasa tuliyobakiza hapo ni aina ya B na C. Hizi ni aina ambazo kidogo zinasumbua kwa sababu hakuna matibabu ambayo tunasema kwamba yanamuondoa kwa mfano ile wa B moja kwa moja, lakini matibabu ambayo yanaweza kusaidia kufubaza asiendelee kuzaliana. Sasa aina hizi mbili za B na C, tukianza na huyu B, huyu kirusi ambaye anaitwa hepatitis B au aina ya homa aina ya B, huwa mara nyingi njia za kupata ni tofauti na wale ambao tumesema ni kwa njia ya kutokunawa mikono au vyakula ambavyo vimepata maambukizi. Hii moja ni kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Aina hii ya B inaweza kupata kama mama ana maambukizi na hajapata kupewa matibabu, anaweza kumwambukiza mtoto. Au inawezekana pia njia moja hapo anaweza kupata kwa njia ya ngono zembe, pale ambapo mtu anashiriki tendo moja na mtu ambaye ana maambukizi ya homa aina ya B na bahati mbaya asitumie kinga. Lakini pia kwa njia ya vitu vyenye ncha kali, na hasa pale ambapo kunakuwa na kugusa kwa damu.
Kwa hiyo matumizi ya vitu vyenye ncha kali kama nyembe na bahati mbaya imemkuta, au matumizi ya sindano kwa mfano, bahati mbaya amechoma mtu ambaye ana homa aina ya B na akaenda kutumia mtu mwingine ambaye hana, anaweza kupata pia. Lakini pia kwa mfano ongezeko la kuongezewa damu kwa njia ya damu, tumeona pia ni njia moja inaweza kufanya mtu akapata aina hii ya virusi. Ila kuongeza kwa damu, uzuri kwa nchi kama ya kwetu na hospitali zetu nyingi za Tanzania, niseme zote, ni kwamba kabla ya mtu kuongezewa damu huwa inapimwa, na kwa wale ambao bahati mbaya na maambukizi ya aina ya B huwa mara nyingi damu yao haichukuliwi kuongezewa mtu mwingine. Kwa hiyo tunaona hilo kidogo kwa sasa sio tatizo tena. Aina ya C pia na yenyewe inaambukizwa kwenye njia ambazo zinafanana kidogo na hizi za B, mojawapo ikiwa ni kwa njia ya damu. Lakini pia tumeona kwa mfano wale ambao wanajidunga madawa ya kulevya kwa sababu ya kushare zile sindano, na wengine sio tu kushare sindano, kwa wakati mwingine anachoma ile dawa alafu ikishaingia tu mwilini mwake anaidraw tena, anaivuta ikiwa na damu yake na dawa ndani, anampa mwenzake ili dawa aweze kushare. Hiyo pia imeleta mchango mkubwa kwenye maambukizi hayo. Lakini pia hata matumizi ya vitu vyenye ncha kali na kwa kiasi pia kwenye ngono zembe pia aina ya C anaweza kupata. Sasa ambacho nataka kuwatia moyo ni kwamba ni lazima au ni vema kufika kwenye vituo vya kutoa huduma ya afya. Tunafanya hapa pia, lakini vituo vingine wanafanya pia vya serikali, na akapima damu. Ikigundulika tayari bahati mbaya amepata, mara nyingi sio wote tunawapeleka kwenye dawa. Kama nilivyokwisha kusema, wale ambao wamepata maambukizi ambao tunasema ni ndani ya miezi 6 huwa hatuwapi dawa. Tunachokifanya, kama akipata homa tunampa dawa kwa ajili ya kupunguza tu ile homa, alafu tunaruhusu mwili wake tu wenyewe, kinga ya mwili iweze kuondoa huyo kirusi. Na elimu ambayo tunawapa ni kwamba asilimia 90 wakati mwingine anaporudi kuja kupima maambukizi mengine anakuta tayari mwili ulifanikiwa kuyaondoa. Wale wachache ambao watabaki bahati mbaya baada ya miezi 6 bado virusi wapo, ndio ambao tunaanzishia dawa. Kwa hiyo elimu ambayo nataka kuwapa ni kwamba sio kila atakayefika atakuwa nayo, lakini bahati mbaya yule ambaye atakugundulika bahati mbaya nayo, sio wote tunaanzishia dawa. Vipo vigezo pia. Kanda ya rufaa ya kanda Mbeya ni hospitali ambayo imekuwa na madaktari bingwa. Tupo mimi na wenzangu pia, na kila kada madaktari bingwa wapo. Lakini sio madaktari bingwa peke yake, pia ni hospitali ambayo tunaishukuru serikali ya Dr. Samia, rais wetu, kwa kuiwezesha hospitali kuwa na vifaa vya kisasa vya kuweza kugundua magonjwa mbalimbali yakiwemo homa hii ya ini. Kwa hiyo ambacho kutoa wito ni kwamba wananchi tuitumie hospitali yetu.